Wewe jangili. Yaani wewe huwezi kutueleza chochote, wewe mwizi.
Eh. Eh.
Wewe ni jangili.
Ala. Eh.
Kai mchungaji.
Eh.
Mchungaji, sina pesa sasa hii.
Eh.
Nitakuletea title deed kesho. Ni ngumu sana kuestablish source of River Nile.
Mhm.
Unaelewa?
Ndio.
Juu kuna place zingine maji inaenda ina disappear.
Mm.
And then inakaa ni kama kutoka hapo hivyo ni land tu fulani iko wet wet, swampy swampy kidogo kidogo, maji inapotea kabisa.
Mm. Eh.
And then mbele inatokea tena. And then imetoka places mingi sana kama hizo.
Eh.
Ni ngumu sana kuestablish River Nile imetoka wapi.
Eh.
Wadau, welcome to the show. It's your hata wewe siko najua nafaa kusema nini.
Eh.
Nasikia ni kama Peter Salasya.
Eh.
Salasya ajuangi aseme nini, anakanga kila wakati ni kama ameambushiwa. Zimeni kamera bana.
Acha bana.
Hii pangeni mtakuja nikiwa prepared.
Eh.
Sasa hapo umenipata off guard.
Eh.
What up, ladies and gentlemen? It's your boy Jasper Murume coming to you from the farm. Kama kawaida, man. In this video, we are going to plant more sweet potatoes. It's going to be awesome. Kwanza kabisa, sweet potatoes zenyewe ndio hizi.
Mhm. Naam.
Tuliletewa na Noel, yule jamaa wetu wa kutuchimbia, mwenye alituchimbia hapa.
Mm.
Hakuwagi mbali huyu.
Mm.
Huyu hata saa hii ukimwambia kimeumana anahitaji mbegu ingine, analeta.
Mm. Naam. Ala. Eh.
Sasa
Mhm.
mtu wangu, sasa nikwambie kitu kinafanyika sasa.
Mm. Mm.
Hizi ni geopolitics.
Mhm.
Unajua mimi ni msee napenda geopolitics sana.
Ndio.
Kuna dam fulani,
Mm. Dam.
one of the biggest, if not the biggest in Africa,
Mm.
yenye imekuwa ikijengwa Ethiopia.
Mhm.
So unajua sasa pale hivyo River Nile inafidiwa na river ngapi?
Mm.
Tatu major.
Ndio.
Kuna hii major Nile yenye inatoka side ya Kenya,
Uganda. Ama?
side ya Uganda.
Okay.
Of course inatoka Lake Victoria.
Eh.
Of course Lake Victoria inatoka Kenya.
Okay.
Lake Victoria inafidiwa na river gani? Kina River Yala na kina sijui nini.
Okay.
Lakini inasemekananga ni ngumu sana kuestablish source of River Nile.
Mm. Mhm.
Unaelewa?
Ndio.
Juu kuna place zingine maji inaenda ina disappear.
Mm.
And then inakaa ni kama kutoka hapo hivyo ni land tu fulani iko wet wet, swampy swampy kidogo kidogo, maji inapotea kabisa.
Mm. Eh.
And then mbele inatokea tena. And then imetoka places mingi sana kama hizo.
Eh.
Ni ngumu sana kuestablish River Nile imetoka wapi.
Eh.
Lakini kuna river mbili zenye tunajuanga for sure.
Mm.
Hizi river mbili, moja imetoka Ethiopia.
Mhm.
In fact zote ni za Ethiopia.
Eh.
Unazijua?
Z.
Blue Volta na White Volta.
Mm. Okay.
Sio Volta. Blue Nile na White Nile.
Eh. Zote ziko Ethiopia.
Blue Nile na White Nile. Sasa kwa one of the Niles, Ethiopia wamejenga
Mhm. Mm.
dam ingine kubwa kuruka.
Naam.
Hiyo dam ni kubwa design yenye tangu wakati walisema waliachilia hizo plans, Egypt walisema hiyo haiwezekani mtu wangu, hamwezi jenga damu kubwa kama hiyo bana.
Mm. Eh.
Mtatukatia supply ya maji.
Eh.
Hiyo damu imejengwa ikamaliziwa na saizi sasa imekuwa ikifiliwa for the past like 3 months.
Eh. 3 months wakifeel tu.
Bado Egypt wanatishia.
Eh.
By now kama una understand venye damu ina work, ukishangoja damu ianze kufiliwa ifike hata nusu mtu wangu, it's over.
Eh. Eh. Eh.
Now that's officially a dam.
Yeah.
Kama mlikuwa muibomb, mnafaa kuibomb before. Kwa sababu saizi mkijaribu muibomb downstream itakuwa catastrophe mpaka Cairo.
Eh. Eh, by the way.
Umeelewa?
Eh.
Eh. Sasa hapo ndipo saa hii wako Ethiopia, in the next few they are going to be enjoying their dam.
Enjoying.
They will be enjoying their dam.
Na hiyo damu ati ni kubwa mpaka watakuwa nauza stima sasa.
Mtu wangu sikio ndio dam kubwa Afrika sasa inaitwa Renaissance.
Eh?
Renaissance Dam. Sasa nimesema wacha ni mwage mwage maji hapa hivi in case tutachimba.
Eh. Eh.
Of course tutachimba. Hiyo sweet potato ni mingi sana.
Eh.
Unajua hapa hivi lazima urushe jembe hapo.
Kweli.
Sasa Renaissance Dam tangu ianze kujengwa, hiyo kitu imeleta siasa mbaya saa hizi Egypt na Ethiopia hawasikizani.
Mhm. Mm. Eh.
Eh. Hawasikizani kabisa. So unashangaa.
Eh.
Hii river inapitianga mpaka South Sudan.
Eh.
Kwani South Sudan hawana shida? Lakini sasa wenye wako na nini kubwa?
Eh.
Wenye wako na kazi kubwa na hiyo river of course ni Egypt. Unajua kuna lake inaitangwa Lake Nasser. One of the biggest man-made lakes.
Ai.
Iko kwa map bro, ukienda sahi Google Maps utaiona ni kubwa kuliko Lake Victoria.
Egypt.
Eh, si Egypt.
Eh.
Iko hapo hivyo kwa boundary ya nini around Egypt na North Sudan.
Oh, wao ndo waliunda tu.
Eh, si ni man-made lake. Si ni dam.
Wameunda na River Nile.
Eh. Sasa River Nile Major sasa.
Lakini unajua hakuna Egypt bila Nile.
Aya, hakuna exist bro. Hata Sudan. Sudan pia inadepend ya River Nile mbaya. Sasa hizo matown kaa zote Khartoum.
Mm.
Hata South Sudan.
Mm.
Juba iko hapo kwa bank ya River Nile.
Eh. Eh.
Although sasa South Sudan nayo unajua ni relatively wet.
Eh. South Sudan iko wet kidogo.
Si kidogo bro. South Sudan ndio wet kuliko Kenya mara sijui kama ngapi. It's like a rainy a canopy nation.
Mm.
A place of, yani South Sudan ikiachiliwa tu hivi inaweza kutolea mahindi ingine serious.
Eh, refu kama wao.
Eh. Ni place kuna mvua sana.
Eh.
Chini ya Mwembe Ministry.
Najua siku hizi mimi naweza prophesy.
Eh, let's go. Nimevaa nguo za rangi gani?
Chana ngodha. Wewe saa hizi unasikia kiu.
Eh. Umejuaje?
Ai, pro guy. Ai.
Guy.
Ai.
Guy mchungaji.
Eh.
Mchungaji sina pesa sasa hii.
Eh.
Nitakuletea title deed kesho.
Eh. Kuna pesa mume wangu alinitumia.
Ya school fees.
Eh.
Nitakuletea. Nipande mbegu.
Eh. Utanipea maji?
Usijali. Pea mbegu, nitakupea. Toa guo nikuonyesha mahali shida iko.
Ah, alafu sijakwambia master. Manchester United ilinyuka mtu 7-0. 7-0. Hiyo ni Barnsley. Tulipiga Barnsley 7-0 kwa EFL Cup.
We.
7-0.
Barnsley walikuwa kwa uwanja. Lakini timu kama hiyo hata nikikwambia ukweli sahi sahi.
Tuliwapiga moja.
Sahi ndio naisikia mara ya kwanza, sijaisikia Barnsley.
Juu kuna Burnley na kuna Barnsley. Zote ni za England lakini sasa hata haiko EPL.
Hey, Manchester United
Eh?
tusinini sana, tusipige kelele juu ya hiyo.
Eh, lakini pia 7 si kidogo.
Eh.
7 ni bao mingi sana. Shika master. Umeona nilijua? Eh, tungekuwa na mbuzi. Bigi changamka, Odeng. Chakula kingi. Sasa Munish jana alikuja, ni jana ama ni lini? Eh, alitupa shot ingine bana.
Alisema
Alithrow ajaba at Pastor Ng'ang'a. Akasema wewe ulitoka jela tu ila ukrimino ni ule ule tu. Wewe mwizi bado. Ila sasa uliweka bunduki chini ukayokota bunduki ya Biblia.
we mwizi. Uliweka bastola chini ukachukua microphone. Unajua msee akikudisco Kiswahili mufti hakuna kitu unaweza sema. Wewe jangili. Yaani wewe huwezi kutueleza chochote, wewe mwizi. Wewe ni jangili. Wewe ahera utaenda tu, wacha vile unavyojiona pastor. Wewe mwizi, jizi kuu wewe. Wewe unafaa uchomwe wewe.
Hebu jibia Ng'ang'a.
Kuna mjinga mwingine hakuna kazi ya kufanya, alikuwa hit song 1985. Hiyo hata mimi nilikuwa mdogo.
Kabla nitairiwe.
Sikuwa nimetairi. Wewe na kichwa yako ya ujinga unaona bado unaweza kuja. Mimi ni komada. I am the commander. Kwa hii kanisa mimi hata sio pastor. Eh? Mimi sio mchungaji, hapa mimi ni komada. Eh? Wewe unaniita mwizi. Unafanya nini Kenya? Eh? Si urudi kwenu.
So ulisema unadai bata pia
Hey, nadai but nilisikia bata zinakuwa destructive zaidi.
sana.
Zinakulanga hadi nyasi.
Bata sasa hata hizi ngoashi inakuja inapita na yote.
Walai.
Labda sasa uifungie na kuifungia na kuifeed ni kazi.
Inoma.
Lakini I think mzinga ikuangi na ubaya.
Bata mzinga. Ile hii sprinkler ina work by the way. Usione hapo.
Iko sawa?
Nilikuwa nimeidunga hapa juzi ikapiga maji.
Oi.
Kama nimeketi huko nimerelax. Ina work.
So hizi weeds unazipangia aje?
Nazingoa tu pole pole. Si unaona nimeanza pale. Na sprinkler inakuanga friendly sana kwa mchanga juu. I splash. Si unaona ukisharusha maji hivi inashuka na mchanga. Acha turushe pipe hapa sasa tuone kama ina flow.
Check mandizi.
Mm.
Ende tuone. Na hiyo imesieve, imeisha. Napenda ikiwa hivyo kwa sababu kumaanisha hakutakuwa na ile login ya maji.
Mm. Eh.
Pia hii imeisha.
Ako kameshika.
Kana muoka, kashakubali. Ni juu kako na mother stem.
Mm.
Unaona mama yake ndio huyo hapo kando.
Mm.
Si nilikwambia ndizi hata ikishazaa
Mm.
inasaidia sana juu bado iko na food kwa stem.
Eh.
Hata bado kako na maji.
Eh, aka ndo kalikuwa bado na maji mingi jana.
Lakini imereduce.
Mm. Sana.
Hata kako na maji kidogo.
Mm. Kata akakuwekea maji mingi sana ni yenye imesieve. Hii.
Akata sikuwekea maji hii na ile sikuweka maji.
Eh.
Ama
Eh. Hii na hiyo.
hii sasa ndio niliweka maji mingi juu kulikuwa kumekauka.
Eh.
Bado iko kwa wingi.
Eh, lakini tu tulikuwa tunahitaji.
Sasa unaona kasha kukubali.
Eh, hizi ni hivyo.
Hii ishaenda.
Hizi kuisha. Eh, saizi kwa sherehe. Na pia hapo ni kama maji isongi sana hapa hivi. Si ndio?
Haiendi. Na vile kulikuwa kumekauka.
Mm.
Kumbuka?
Mm.
Haina place ya kuenda, unajua ikishafika hapo chini inapata na kuna maji ingine huku chini.
Mm.
But so swali yangu ni hii, rainy season.
Mm.
Sitakuanga imejaa maji full time.
Eh.
I hope haitakuwa ngori kwa ndizi. Aka nako na kitu inaniambianga
Mm. Mm.
kako tu wrong place. Naelewa?
Mm.
Si unaona pia hii haikaangi ni kama iko healthy sana.
Mm.
Unaweza pata hii maji pia, hii maji na masabuni zake na machumvi na mafuta.
Mm. Mm.
Unaweza pata sio poa kwa ndizi. Unless sasa kama mta na msee wa comment section aliniambia hii ukingoja imee mbegu utaishi kupigana nayo.
Mm. Walai.
So the right time to uproot it is now.
Yeah.
Tutafanya hiyo video tukionyesha watu.